Tumekuja kwa ajili ya kutangaza mchezo wa ubingwa wa taifa ambao kwa taratibu zetu na katiba yetu inavyotaka ni kwamba unafanyika kila mwaka. Labda nianze kwa kuelezea tu umuhimu wa huu mchezo wenyewe. Huu mchezo kisheria na kiutaratibu kwenye chama chetu cha baiskeli ni mchezo mkubwa kuliko michezo yote ambayo inafanywa kwenye viwanja vya Tanzania. Ni mchezo mkubwa kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba ni mchezo ambao huwa unatupatia mabingwa wa baiskeli wa taifa. Sababu kubwa ya pili ni mchezo ambao huwa tunateua pia timu ya taifa, timu inayotuwakilisha kwenye mashindano yote ya kimataifa nje na ndani ya nchi. Na kwa taratibu zetu ni kwamba timu ya taifa tunakuwa na makundi makubwa mawili. Na tuna makundi makubwa mawili kwa sababu tu kwamba ya uwezo mdogo tuliokuwa nao. Huko mbele natarajia tunaweza tukawa na makundi zaidi yakalingana na nchi za wenzetu ambazo zimeendelea kimichezo. Tunakuwa na timu ya elite ambao ni wachezaji wakubwa au wenye umri wa kuchezea timu ya taifa, lakini pia huwa tunachagua juniors ambao huwa ni vipaji vinavyokuja kwa ajili ya kuendelezwa na kuja kuichezea timu ya wakubwa hapo baadaye. Kwa nchi za wenzetu na sisi tunatamani tufike huko, kama nguvu ya mfuko itakuwa inaturuhusu, tutaanza kuteua, kukagua mpaka vipaji kwenye mchezo huu wa taifa. Vipaji kwamba watoto wa miaka 12 mpaka 15, 15 mpaka 17 na makundi mengine. Lakini hiyo ni majaliwa ya Mungu na maendeleo ya mchezo wa baiskeli. Timu ya taifa ya wanawake na ya wanaume. Timu ya taifa ya wanaume inakuwa na wachezaji wasiopungua 12 na mwaka huu tutakuwa na wachezaji 15 kwa sababu tunajaribu kuipanua hii timu kwa sababu inakuwa na categories nyingi, kuna road race, kuna time trial na michezo mingine. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na wachezaji 15 wa timu ya taifa wanaume, tutakuwa na wachezaji 8 wa timu ya taifa wanawake na tutakuwa na juniors kwenye michanganyiko hiyo. Hayo ndiyo makubwa tutakayofanya tarehe 29 na tarehe 30 mwezi huu. Na nafikiri kushoto kwangu mnawaona hawa, na katika hoteli hii tulizindua jambo letu na wao. Hawa ni The Market Changer, na wao ndio wanaoshughulika na usimamizi na maandalizi na kutuandalia mashindano yote tunayoyafanya sisi kuanzia mwaka huu. Tumeingia nao mkataba nafikiri mwezi wa 3 katika hoteli hii, na shindano lao kubwa la kwanza ni hili, na mengine nafikiri wao wenyewe watatueleza ni yepi. Road race itafanyika tarehe 29, itakuwa kwa makundi yote. Watacheza wanawake, watacheza kilomita 100, watacheza kilomita 80, ambapo wanawake junior na wanawake elite watakuwa kwenye hilo kundi. Wanaume watacheza kilomita 150, ambapo tutakuwa na wanawake na wanaume elite na wanaume junior kwenye kundi hilo. Siku ya pili ambayo ni tarehe 30 tutakuwa na kategori mbili. Ya kwanza tutakuwa na shindano la team time trial. La pili litakuwa individual time trial. Nafikiri ningeeleza kidogo kwa ufupi haya mashindano. Team time trial ni shindano ambalo linafanywa na timu. Zinakuwa timu 4, 5, 10 au vyovyote itakavyokuwa. Timu moja moja inaenda kwa wakati mmoja. Tunachukua muda wake, na timu ya pili inaenda kwa muda wake, tunachukua muda wake. Na timu itakayokuwa imetumia muda mdogo kuliko timu zote ndiyo itakayokuwa bingwa wa time trial. Na individual time trial mfumo ni huo huo, isipokuwa sasa inabadilika kutoka kwenye timu ambayo inakuwa na wachezaji wanne, tunaenda anakuwa ni mtu mmoja. Na yeye mchezo unachezwa vivyo hivyo kwamba anaondoka yeye, tunachukua muda wake, anaondoka mwingine, anachukua muda wake. Yule atakayekuwa na muda mdogo zaidi ndio anakuwa bingwa wetu wa mchezo huo. Kwa hiyo tutakuwa na bingwa wa road race wanawake na wanaume, bingwa wa road race wanawake na wanaume juniors, Tutakuwa na bingwa wa time trial, team time trial kwa wanawake na wanaume. Tutakuwa na bingwa wa individual time trial wa taifa, wanawake na wanaume na junior. Hiyo ndio michezo tutakayofanya kwenye ubingwa wa taifa. Ingawaje kwa wenzetu na sisi tunatamani tufike hapo kwamba kwenye ubingwa wa taifa huwa kunakuwa na categories nyingi, sio chache kama hizo tulizozifanya sisi. Lakini tunaahidi kwamba mwaka ujao tutaongeza moja au mbili, mwaka unaofuata tutaongeza moja au mbili, kuhakikisha kwamba baada ya miaka kadhaa tunakuwa na mfumo ambao ni wa kimataifa na unaotakiwa kuufanya.
Kama ambavyo nimetambulishwa na mwenyekiti, naitwa Dr. Judith Mashala. Mimi ni mwendesha baskeli, naendesha baskeli hapa Dar es Salaam, lakini vile vile ni mwanaharakati wa waendesha baskeli wa kina mama. Chama kimekuwa kina changamoto sana ya kuwa na wanamichezo wa kina mama. Si Dar es Salaam tu, nchi nzima tumekuwa na waendesha baskeli wachache sana. Na kina mama wamekuwa wakipata changamoto nyingi sana. Tumekuwa tukiona watoto vijana wadogo wakianza baskeli, lakini kutokana na culture, tunasema culture zetu na mazingira ambayo tunaishi, mtoto wa kike amekuwa akipitia changamoto nyingi sana. Akianza mchezo tu, akivaa mavazi, akipendeza kidogo, wanatokea watu wanataka kumuoa, wanatokea watu wanataka kumwachisha mchezo na kadhalika. Kwa hiyo chama kimeanzisha kitengo maalum ambacho tutaenda kujijenga kuweza kuwa na timu nzuri ya watoto wa kike. Tutajaribu kuzindua vipaji kutoka mikoa mbalimbali tukishirikiana na vyama vya mikoa, na vile vile kutengeneza kamiti mbalimbali za kuweza kuwalea watoto hawa wa kike, kwa sababu tumegundua kitu ambacho watoto wa kike wana miss au wanakikosa ni malezi. Na tunapokosa malezi tukitegemea tu viongozi wa mikoa katika mikoa mbalimbali ambayo ina support mchezo wa baskeli, mtoto wa kike huyu amekuwa akipotea. Kwa hiyo tutashirikiana vizuri na chama, ninaamini na waendesha baskeli wengi ambao tayari wamekuwa wakisupport watoto wa kike kuendesha baskeli, kuweza kusukuma mchezo wa baskeli kwa mtoto wa kike.
Shoprite.